Jina naitwa Angela Mgaya na leo katika ibada yetu ya Jumapili tumetembelewa na mchungaji anaitwa Mchungaji Isaac Kimaro, alikuwa ni mshirika wa zamani mahali hapa. Ningependa azungumzie kwa ufupi juu ya Forest ya Kwanza kwa sasa.
Asante dada Angela. Kwanza ninamshukuru Mungu nimepata kibali kwa kuja tena kuabudu mahali hapa kanisani kwangu Forest. Kwa majina ninaitwa Pastor Isaac Kimaro na ninatokea Dar es Salaam, kanisa la TAG Betheli kule Ukonga Airport, na leo imempendeza Mungu nimekuja hapa Forest. Nirudi kwenye swali lako la msingi, ndugu dada Angela. Ni kweli sisi tulikuwa nilikuwa mshirika hapa Forest kwenye miaka ya 96, 97, 98 na 99. Nikamaliza masomo yangu nikaondoka kwenda chuo kikuu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana. Enzi zetu tulipokuwa hapa nilikuwa mwanakwaya, nilikuwa mpigaji, nilikuwa mwana CAs, na niseme nimeona mabadiliko makubwa. Mabadiliko ni makubwa sana. Kwanza kanisa limekuwa kubwa. Wakati naondoka mimi walikuwa washirika nafikiri walikuwa wafike 200, lakini sasa wapo zaidi ya 600, 700 na kuendelea, sina takwimu vizuri. Lakini pia jengo zuri, lakini pia nimeona uboreshaji wa ibada ya sifa, ibada kwa ujumla, mpangilio mzima wa ibada, Roho Mungu ametembea. Kwa kweli hii ni Forest mpya kweli, sio ile ya zamani kabisa.
Ya zamani ndio.
Yeah.
Asante, tunashukuru sana na karibu tena na tena na tena.
Asante. Asante, asante dada Angela, asante.
Mungu akubariki.
Na pia niendelee kutoa msisitizo kwa watu wote mliopo nje ya Forest na hata mliopo hapa Mbeya, niwakaribishe sana Forest. Forest ni mahali pa makimbilio. Mchungaji wetu Tambikeni mimi amenilea na kwa kweli kwa malezi yake nimefika mbali sana. Sasa hivi ninazunguka dunia nzima kwa neema ya Mungu kutokana na malezi yake. Kwa hivyo niwakaribishe watu wa Mbeya, karibuni Forest. Lakini pia wale mnaofuatilia mitandao ya kijamii, karibuni sana mfuatilie ibada za hapa Forest ya Kwanza TAG. Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa, kuna maendeleo makubwa na Mungu yuko anatembea hapa Forest. Asante dada Angela.
Amen, asante pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angela Mgaya na leo katika ibada yetu ya Jumapili tumetembelewa na mchungaji. Atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia ataelezea kwa ufupi katika ibada ya leo ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Karibu jitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Valentine Njarika, natokea Njombe. Kwa mara ya kwanza niliona ibada za mahali hapa kwenye mtandao na nikawa nimepata shauku sana ya kufika mahali hapa. Leo nimefika kwenye ibada ya kwanza. Kwa kweli nimefurahi sana. Nilishawahi fika mahali hapa mara ya kwanza kama miaka 20 na kitu iliyopita, lakini nimeona mabadiliko makubwa sana na nimevutiwa sana na ibada, mahudhurio mazuri, sifa, watu wamechangamka, lakini pia wapo kiroho, wanampenda Mungu. Roho ameshuka kwenye ibada ya sifa, ameshuka kwenye kuabudu, ameshuka kwenye ujumbe. Nimefurahi sana ujumbe ambao umehubiriwa na mzee, lakini pia miundo mbinu ya kwenu hapa imekaa vizuri. Nimefurahi pia na mipango ambayo mchungaji aliyo nayo. Kwa mfano, nimetembelea, nimeona mazingira yanaonyesha kuna vyumba vya maombi, lakini pia matangazo yanaonyesha ninyi ni watu wa maendeleo na kadhalika. Nimefurahi sana. Kanisa liko vizuri na nimetamani kujifunza vitu fulani.
Amen. Mungu akubariki.
Asante sana.
Tunashukuru na lakini pia tungependa kukaribisha zaidi na zaidi.
Asante sana.
Tuna ibada pia mbalimbali pia ukashiriki.
Asante. Asante sana.